Habari za wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani kwa dakika 30 tupate kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Kwa dakika zote hizo utakuwa nami Hashim Ibwe, na tuanze na michuano ile ya Kombe la Shirikisho Afrika ikiwa na wawakilishi wa Tanzania. Wawakilishi pekee wa Tanzania kimataifa Yanga wamesema waamuzi wa mchezo wa leo wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa timu yao kupoteza mbele ya wageni wao baada ya kuonyesha upendeleo kwa wageni wao Pyramids FC. Hayo yamesemwa na kocha msaidizi wa Yanga Noel Mwandila mbele ya waandishi wa habari akidai kuwa kumaliza kwao pungufu ni mapungufu ya waamuzi wa mchezo wa leo. Lakini kwa wapinzani wao Pyramids FC wamesema kwamba wameshangazwa na uamuzi wa wenyeji wao Yanga kuamua kuupeleka mchezo huo CCM Kirumba Mwanza.
I am happy with my team because it's not easy to play with a good football on this pitch. I think this pitch is not
Nimefurahishwa na timu yangu kwa sababu sio rahisi kucheza soka maridhawa katika uwanja kama huu.
good for the level of CAF and the international game.
Eneo la kuchezea sio rafiki sana kwa mujibu wa viwango vya CAF, hususan mechi za kimataifa.
But I don't know why the other team they decide to play in this grass.
Sijajua kwa nini wenzetu waliamua kuileta mechi hii huku.
But we adapted the situation.
Tumekubaliana na uhalisia.
I think we played a good first half.
Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza. Tumerudi kipindi cha pili tukiwa tunaongoza bao 1-0.
Maybe we come back in the dressing room in the half with a 1-0, but I think we deserve 2 or 3 goals in the first half.
Japo nadhani tulipaswa kufunga hata mabao mawili au matatu kipindi cha kwanza, lakini angalau tulipata bao la pili.
And after, we put the second goal in a good moment.
Tuna mechi nyingine wiki ijayo.
And the other time push because it's the other time having the choice.
Tumefurahishwa na matokeo haya, lakini tuna kazi ya kumalizia mechi yetu ya nyumbani.
We have another game the next week, and it's a half time after this game. We are happy, but we are immediately focused on the game at home to finish the work.
Well, if you analyze both cards, they were not straight red cards. If you saw Lamine's the two yellow cards in Zambia, even the referee also, they have played a part in the red cards.
Ukizitathmini kadi zote hazikuwa kadi nyekundu za moja kwa moja. Ukiangalia zile kadi mbili za njano za Lamine kule Zambia, hata waamuzi wamechangia kuwa kadi nyekundu.
Kevin, I think Lamine in Zambia, the other yellow card, I think he didn't deserve that, but he got the second yellow and then it was a red.
Maana kwa Lamine ile kadi ya kwanza hakustahili na akapata kadi nyingine ya njano iliyozaa nyekundu. Hivyo hivyo kwa Kevin leo. Kadi ya kwanza ya njano sidhani kama alistahili, ila kadi ya pili tunakubali, maana yawezekana ilikuwa ni nafasi ya wao kwenda kufunga.
Today, the first yellow card for Kevin, I think it wasn't a yellow. The second one, yes, because that was an opportunity for them maybe to go and score. But the first one, also the referee, if you analyze the referee, the way he officiated the game, he wasn't level, like he never used the fair play.
Kiukweli waamuzi wameshindwa kuweka mzani sawa na kucheza soka la haki. Sisi tumecheza nyumbani, lakini tazama muda wote alikuwa anaipendelea timu nyingine.
You could see we were playing at home, but all the time he was giving advantage to the other team.
Wa mkondo wa kwanza hatua ya mtoano Kombe la Shirikisho barani Afrika umemalizika kwa wenyeji Yanga kupigwa mabao 2-1 na Pyramids FC ya kule Misri kwa mara ya kwanza baada ya kupita muda kidogo.
Juu kabisa kule.
Burudani ya kimataifa imeshuhudiwa CCM Kirumba, lakini kwa bahati rekodi ya Yanga uwanjani hapo imeingia dosari kufuatia kuanza kwa kipigo kwenye hatua hiyo. Dakika 90 za mchezo huo zimemalizika wenyeji wakiwa pungufu baada ya beki mkongwe Kelvin Patrick Yondani kutolewa kwa kadi mbili za njano zilizozaa kadi nyekundu. Wawili hawa watarejeana wiki ijayo jijini Cairo kabla ya mshindi wa jumla kuingia hatua ya makundi ya michuano hiyo.
Hawa ni mashabiki wa Pyramids FC. Unaweza kujiuliza maswali mengi. Ilikuwa ni heka heka ambayo Dudu Mohamed El Gebe akamwekea Eric Traore, amepiga near post.
Naam. Hayo ndio ambayo yamejiri kule Mwanza, na hivi sasa tuungane na Moses Mohamed kutoka idara ya habari mtandaoni Azam TV, na bila shaka ni furaha tena kuungana nawe Moses.
Shukrani sana Hashim.
Lakini tumeona kilichojiri leo katika viwanja mbalimbali VPL, lakini kikubwa ulikuwa ni mchezo huu. Kipi hasa ambacho kinazungumzwa baada ya Yanga kupoteza?
Kubwa niseme kwamba kabla ya kwenda katika kutazama kilichozungumzwa leo, ujue huu mchezo ulikuwa umerandana na matukio fulani ambayo yalitokea jana, na moja kati ya matukio hayo ilikuwa ni ajali walioipata baadhi ya mashabiki wa Yanga wakiwa wanaelekea kule jijini Mwanza. Ilitokea maeneo ya Kibaha jijini katika mkoa wa Pwani, na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamezungumzia tukio hilo alikuwa ni Mohamed Dewji. Ikumbuke kwamba yeye ni mwekezaji mkubwa sana katika timu pinzani ya Simba, wapinzani wakubwa wa Yanga. Yeye aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba kwa niaba ya wanasimba natuma salamu za pole kwa watani wetu Yanga SC kufuatia mashabiki wao kupata ajali wakielekea Mwanza ambako kesho watacheza mchezo wa CAF, hiyo kombe la shirikisho. Tunawaombea majeruhi wote wapone haraka ili waendelee na shughuli zao na kuwaletea maendeleo na taifa kwa ujumla. Kama nilivyotangulia kusema awali, hii ilikuwa ni jana, lakini leo sasa Dismas Teni aliyekuwa msemaji wa timu ya Yanga lakini sasa hivi akiwa anakaimu nafasi ya ukatibu mkuu pale Jangwani, yeye ameandika kwamba Timu pinzani ambao ni Pyramids wamecheza kwa tahadhari na umakini mkubwa, hawakuidharau Yanga.
Naam.
Hakika Pyramids FC ni timu nzuri, mpango wao umewapa matokeo, hongera kwao. Tunazo dakika 90 zingine kwenye mchezo wa marudiano, lakini si vibaya kukiri kuwa kuna mlima mrefu mbele yetu. Hii posti ukumbuke kwamba tarehe 11 ya mwezi huu wa Oktoba, yeye mwenyewe Dismas Ten aliandika kwamba nimewatizama hao jamaa, naona ni timu ya kawaida ambayo inafungika. Pia kitu muhimu kwetu ni maandalizi ya kutosha, kila mmoja awajibike kwenye eneo lake. Tuna kila sababu ya kushinda mchezo wa kwanza tarehe 27 ambayo ni leo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana wamepoteza huo mchezo, na hizi kauli mbili zimekuwa sasa zinakinzana zenyewe kwa zenyewe. Kutoka hapo ni kupeleke kwake Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya mashuhuda wa mchezo wa leo. Ameposti hapo akiwa yuko katika ndege akiwa anarejea jijini Dar es Salaam kutoka huko Mwanza, na alichoandika ni kwamba nipo angani ninarudi na wanayanga wanatamani wanimeze, dua zenu wasije kuiletea tabu ndege ya baba. Baba hapa anamaanisha Rais John Joseph Pombe Magufuli.
Naam.
Na kutoka hapo twende katika ukurasa wa Twitter wa Mwana FA, mwana msanii huyu wa muziki wote tunamfahamu. Yeye anasema hivi, Yanga jikazeni kidogo basi, mbona mnakuwa namna hii? Lakini mwisho kabisa anamaliza kwa utani akisema gongo wazi wakitolewa hii wanaangukia mashindano gani sasa?
Ndicho ambacho kimeandikwa sahihi.
Ndicho ambacho kimeandikwa na
Na Mwana FA ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba.
wa Simba, watu wote tunafahamu.
Yes.
Na mwisho kabisa nimalizie na huu ukurasa wa Pyramids FC katika akaunti yao ya Instagram. Kama unavyoona wao ni mafarao kutoka kule nchini Misri, wameweka matokeo hapo, lakini baada ya wao kuandika maneno yao kilichokuwa kinaleta mjadala kidogo ni hicho unachokiona hapo, Simba SC fans wakiwa wamejiwekea kabisa logo ya timu ya Simba wakisema congratulations our team, hongera kwa timu yetu, much love from Tanzania, tunawapenda sana sisi mashabiki wa Simba kutoka hapa Tanzania. Tafadhali mechi ya pili muende mkashinde zaidi ya magoli 5-0 katika uwanja wa nyumbani. Kumbuka hawa ni wapinzani wa jadi, kwa hiyo hili Waswahili wanasema dongo kwa wanayanga.
Nikushukuru sana Moses.
Asante sana Hashim Ibwe.
Mitandao mingi imeandika kuhusiana na hilo ambalo limejiri leo katika uwanja wa CCM Kirumba kule Mwanza, wakati ambako Yanga walikuwa ni wenyeji wa mchezo dhidi ya Pyramid ikiwa ni kombe la shirikisho Afrika. Lakini tukitoka katika anga ya kimataifa iliyojiri leo hapa nyumbani Tanzania, turudi katika ligi kuu Tanzania ambako licha ya kukubali kipigo cha goli 1-0 katika uwanja wake wa nyumbani, kocha wa timu ya soka ya Singida United Ramadhani Swazurimo amesema makocha wenzie wanapaswa kuachana na kasumba ya kutoa visingizio vya ubovu wa viwanja pindi timu zao zinapokosa matokeo ama kuonyesha mchezo mbovu ugenini. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ana ripoti kamili.
Kauli ya mkufunzi huyo ambaye ndio kwanza ameanza kukinoa kikosi cha Singida United inafuatia malalamiko ya kocha wa Simba Patrick Aussems kuhusu hali ya uwanja Sheikh Amri Abeid iliyosababisha wachezaji wake kutoonyesha mchezo wa kuvutia licha ya ushindi walioupata.
Kila mmoja alifikiri ungekuwa ni mchezo rahisi, lakini nilisema hautakuwa rahisi na tumeona kama timu tumepambana, tumecheza mpira mirefu ambayo sio mchezo wetu kulingana na uwanja na hatukuonyesha mpira wa kuvutia.
Hatukuchezea juu ya nyumba, sisi sote tulichezea kwenye same pitch. Walimu sometimes tusiwe na maexcuse mengi. Pitch tulichezea wachezaji 22 na sisi wote pitch ilikuwa ngumu kwetu, so nategemea kama game plan yetu ilifanya kazi. Hawakuweza kupenetrate, hawakuweza kucheza mipira yao mifupi au mirefu, haikuwa uwanja. Anategemea kama strategy yetu ilitumika leo.
Licha ya Singida United kuwa timu mwenyeji kwenye mchezo huo, lakini taswira kwenye uwanja Sheikh Amri Abeid imeonyesha mashabiki wa Simba kufurika zaidi na kuujaza uwanja huo.
Tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, tumepata pointi 3. Hilo ndio jambo la kushukuru Mungu, na tunaondoka tunamuomba Mwenyezi Mungu atutoe hapa salama, tufike majumbani kwetu salama, kwa sababu safari yetu ilikuwa na mtihani mkubwa sana mpaka kufika hapa, ikiwemo washabiki wote wa Simba tutokea mikoani.
Tuko kwenye target ya tushinde kwanza mechi 15, tuweke kwanza pointi 45 kibindoni, then tuendelee na mambo mengine.
Nini hatma ya kikosi hiki cha Walimalizeti wa mkoani Singida? Pengine ni kusubiri matokeo ya mechi zijazo, lakini Simba inaendelea kujihakikishia wimbi lake la ushindi la kuto kupoteza mchezo hata mmoja nje na ndani. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa katika kiwanja cha Sheikh Amri Abeid Arusha.
Kwingineko, timu ya Biashara United Mara imeendeleza wimbi la ushindi kwenye ligi kuu VPL baada ya kufanikiwa kuifunga timu ya Namungo ya mkoani Lindi bao 1-0 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Huu ni mchezo wa kwanza kwa Biashara United kupata ushindi katika uwanja huo tangu kuanza kwa ligi kuu msimu huu, kama ambavyo anaripoti mwanamichezo wetu Augustine Mgendi.
Ni mchezo namba 71 wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya timu mwenyeji, timu ya Biashara United Mara, dhidi ya timu ya Namungo kutoka kule Lindi, ambapo mwenyeji amepata faida ya kushinda katika mchezo huu kwa kupata bao 1-0.
Timu ilikuwa inaendelea kugeni kusuka taratibu vizuri. Tumechukua control ya kuitengeneza timu katika hali ya kiushindani. Sasa hivi timu inashindana na tunapata matokeo. Hautakuwa mwisho wa matokeo kwa sababu tunataka kuwa na timu ambayo ni imara kama ilivyokuwa mwanzo.
Hii ilikuwa tofauti kwa ajili tulikosa wachezaji wengi. Wengi walikuwa na majeruhi kwa kama walikuwa haijawezekana. Juu mechi zinafuatana siku karibu sana. Kwa hiyo kurecover ikakuwa kama ni vigumu.
Lakini pia na wachezaji waliocheza katika timu hizo pia wameongelea hali ya mchezo.
Napenda kuwapongeza benchi la ufundi kwa kutupa nafasi. Kipindi naingia mwalimu aliniambia kuwa tunapata nafasi ila tuko hatupigi sana golini. Tunapata nafasi sasa pasi fupi fupi sana. Tunashindwa kuzitumia. Kwa mwalimu ananiambia ukiingia angalau rebounds zile zinazorudi jaribu kupiga sababu ni mzuri katika kupiga.
Kweli mchezo ulikuwa ni mgumu na unajua Biashara ilikuwa ni timu yangu ambayo nimecheza mwanzo na baadaye nikatoka. Kwa hiyo nilikuja huku nilijua kwamba mchezo utakuwa mgumu na tumejitahidi kwa uwezo wetu, lakini imeshindikana na tumeweza kupoteza mchezo huu. Lakini yote ni kuachia Mungu, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Baada ya mchezo huu kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Namungo kutoka kule mkoani Lindi, mchezo utakaofuata ni dhidi ya Ndanda, ingawa imeelezwa kuwepo mabadiliko baada ya timu ya Ndanda kupata ajali kule mkoani Tabora. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Kwingineko, mabingwa mara moja wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Azam FC wamekubali kipigo cha pili mfululizo baada ya hii leo kuchapa bao 1-0 na Ruvu Shooting katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Idi Nasor Cheche, kocha msaidizi wa kikosi hicho, pamoja na Salum Mayanga, kocha mkuu wa Ruvu Shooting, wamezungumza nasi mara baada ya mchezo huo kukamilika.
Mchezo wa leo nasema wachezaji wetu hawakuwa makini baadhi ya maeneo. Tumepata nafasi nyingi mwanzo na tumedominate mpira kwa muda mrefu, lakini umakini katika kumalizia umetufanya tumeluze. Vile vile umakini katika kumaki, kwamba mpira katika maeneo ya kati marking yetu haikuwa nzuri, wategemea madefense watamaliza, lakini mpira huu ndio umekuja kutusababishia goli ambalo mistake kama hiyo iliwahi kuja kutokea mechi moja nyuma huko. Lakini ni vitu ambavyo vipo ndani ya mchezo, tutavifanyia kazi kuhakikisha havijirudii tena.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, vijana wote wako salama. Lakini wapongeze wapinzani wetu wameweza kucheza vizuri japo sisi tumepata ushindi. Kikubwa tumeweza kwenda mpaka half time tukiwa hatujafungana. Half ya pili tulitoa maelekezo kwa vijana kuona kwamba tutangulie kupata goli ili turahisishe mchezo, na bahati nzuri tulitangulia kupata goli na upataji wetu wa goli ukasaidia wenzetu kufungua mchezo na kuweza kuja kutushambulia mara nyingi, kitu ambacho kilitusaidia sisi pia kuweza kutoka kwenye eneo letu ambalo half ya kwanza tulibaki muda mrefu. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa mechi muhimu na kusogea juu na kuangalia game inayokuja tunafanya vipi.
Matokeo mengine ya VPL hii leo, Mwadui FC wametoka sare ya mabao 2-2 na JKT Tanzania, wakati Lipuli FC ikikubali kipigo cha nyumbani cha bao 1-0 kutoka kwa wagosi wa kaya Coastal Union. Mimi Hashim Ibwe na huu ni Mshikemshike Viwanjani, tarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani na uko nami Hashim Ibwe. Mashindano ya mataifa ya Afrika ya mchezo wa taekwondo yamemalizika leo katika uwanja wa ndani wa taifa jijini Dar es Salaam, huku wenyeji Tanzania wakimaliza kwenye nafasi ya tatu nyuma ya Zanzibar na Ethiopia walioshika nafasi za awali, kama ambavyo anatufahamisha Gwalugano Mwakalobo aliyekuwepo uwanjani hapo.
Hapa ni uwanja wa ndani wa taifa, mahali ambapo mashindano ya taekwondo kwa mataifa ya Afrika yalikuwa yakifanyika nchini Tanzania, na leo ilikuwa ni kilele. Yameanza jana, yamemalizika leo. Tanzania na Zanzibar ni miongoni mwa mataifa ambayo yamefanya vizuri katika michuano hii yakijizolea medali takribani 7 za dhahabu, huku yakiongozwa na Ethiopia. Sasa tumezungumza na washindi ambao wamejipatia medali mbalimbali katika Michuano hii.
Kwa hiyo kwetu hii ni nafasi kubwa kwa sababu hatujawahi kuwa na mashindano makubwa kama hii. Niliahidi nikasema tunategemea kuchukua medali kubwa na vikombe, na hii nimedhihirisha kwamba tunaweza. Lakini pia katika power test ushindi umeenda kwetu Tanzania na kikombe cha mshindi wa kwanza ni hichi. Hii ni mshindi wa overall ambao tumepata nafasi ya pili.
Tumekuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar pamoja na Tanzania nzima kwa bara la Afrika lote kwa ujumla.
Tanzania ikiwa mwenyeji wa mashindano haya ya taekwondo kwa mataifa ya Afrika. Rais wa chama cha taekwondo Tanzania Said Kennedy Saidi amezungumzia mipango ya chama hicho katika michezo ya taekwondo kwa siku zijazo.
Taekwondo itakuwa na mashindano ya ndani madogo madogo yetu wenyewe kwa kusherehekea uhuru, na pia katika mashindano ya Afrika Mashariki tumepata tena nafasi nyingine ya kuandaa 2020, kwa sababu tuliandaa 2018 Tanzania kwa mara ya kwanza, tuka 2019 wakawa wameandaa Uganda, iliyofuata ilikuwa wanakwenda Kenya, lakini Kenya mpaka katika Congress ya jana wamejitoa wao, hawawezi kuhost tena mashindano ya Afrika Mashariki.
Kimsingi ni mara ya kwanza mashindano ya kimataifa ya Afrika ya taekwondo kufanyika Afrika Mashariki, tena nchini Tanzania, na Tanzania pamoja na jirani zetu Zanzibar wakituwakilisha vizuri katika mashindano haya. Hongera sana kwao, hongera Tanzania. Gwalugano Mwakalobo, Mwakalobo JR, Azam Sports.
Timu ya wanawake ya mchezo wa golf imewasili leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ikitokea nchini Uganda ambako imetwaa kombe la gofu la Afrika Mashariki na Kati. Katika kuwapa hamasa wachezaji wa timu hiyo, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Susan Mlawi alikuwapo uwanjani hapo kwa niaba ya waziri mwenye dhamana na Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni Dr. Harrison Mwakyembe. Taarifa zaidi anayo Mvula Hassan.
Katibu huyo amesema kwa sasa sekta ya michezo hapa nchini inazidi kukua kufuatia mwenendo wa timu mbalimbali kupeperusha vyema bendera ya nchi kimataifa.
Kwa kweli sasa hivi michezo Tanzania sio tena kichwa cha mwenda wazimu. Kama unavyosema, jana tumepokea medali kutoka kwa vijana ambao walikuwa kwenye Nagai Marathon. Zilikuwa medali takriban 8 hivi. Na leo wakina mama, kina dada hawa nao wametubeba, wamekuja na kombe la ushindi wa mashindano ya golfu ya kina mama kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Na kwa kina mama hawa, kina dada hawa sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya tatu kwa maana ya mashindano haya. Lakini wana vikombe vingine ambavyo wameshinda katika mashindano mengine.
Mashindano ya kitaifa ya vyuo 36 vya ualimu yameanza kutimua vumbi katika viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, yakijumuisha kanda 7 nchini. John Kasembe anaeleza zaidi.
Mapema kabla ya uzinduzi wa mashindano hayo yaliyoongozwa na maandamano na kupokelewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe, amesema kufanyika kwa michuano hiyo ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu lililotaka urudishwaji wa michezo hiyo katika vyuo vya ualimu.
Kwa hiyo hii inanipa moyo na mimi kwamba kwa kweli tumegusa eneo ambalo lilikuwa kidogo tumeteteleka. Ukikosa walimu wenye ujuzi wa mchezo na hamasa inayostahili, ni vigumu sana kupata vijana wa shule ambao wanaweza kawa pia na aina hiyo ya hamasa. Kwa hiyo tumeanza vizuri na mimi na uhakika mwaka kesho tutakuwa na burudani kubwa zaidi ya hapa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi msaidizi upande wa mafunzo na ualimu Wizara ya Sayansi na Teknolojia, Augusta Lupokela, amesema utekelezaji huo ni kutokana na kusimama kwa mashindano hayo kwa miaka 20 sasa.
Leo tunaona kwamba ni miaka 20, lakini serikali yetu iliona kwamba kuna umuhimu wa mashindano haya kufanyika kwa sababu kulikuwa na pengo tunaita gap. Watoto wanatoka shule za msingi wanacheza UMITASHUMTA, sekondari wanacheza UMISETA, lakini ikija vyuo vya ualimu hakuna michezo. Ona sasa hatuna budi.
Mwanariadha Alphonce Felix Simbu anazidi kujiongezea rekodi za mashindano mbalimbali baada ya leo tena kuiwezesha Tanzania Kutwaa medali ya fedha kufuatia kumaliza katika nafasi ya pili mbio za marathon mashindano ya majeshi ya dunia yaliyofikia tamati leo huko Wuhan nchini China. Simbu ametumia muda wa saa 2 dakika 11 na sekunde 16 mbele ya John Hakizimana wa Rwanda aliyetumia muda wa saa 2 dakika 11 na sekunde 19, wakati mshindi wa mbio hizo Luche Sumi kutoka Bahrain akikimbia kwa muda wa saa 2 dakika 8 na sekunde 28.
Tetema. Oh mama tetema. Tipo tetema. Oh mama tetema. Tipo tipo tetema. Oh mama tetema. Tipo tipo tetema. Oh mama tetema.
Yote hii ni kutokana na ushindi ambao mwanariadha mahiri kabisa kutoka Tanzania Alphonce Simbu ameweza kuonyesha umahiri hapa katika marathon hizi, mashindano ya majeshi ya dunia CISM ya mwaka 2019 katika jiji la Wuhan, jimbo la Hubei hapa nchini China.
Kwa sababu kila mtu alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kutetea nchi yake, na pia sisi kama Watanzania tulikuwa na nia moja ya kuitetea Tanzania, lakini kwa bahati mbaya sana michezo mingine hatujaweza kupata medali, ila watu wamejitahidi kwa namna yote ile. Ila ninashukuru Mungu kwa kuwa nimepata medali hii siku ya leo.
Tumekuwa washindi wa pili, tumepata medali ya fedha. Simba ametutoa kimasomaso, tuna furaha sana, tumeshukuru na michezo ndio inamalizika hii. Huo ndio kwa mchezo wa mwisho. Hatujarudi patupu, tumerudi na kitu.
Na mimi ni Hashim Ibwe na asante sana kwa kuwa nasi kwa Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Nikutakia usiku mwema na kwaheri.